Pale utapata hata dungeon za siku za Moi ziko.
Mm.
Yeah.
Mara kwa mara. Yeah. Yeah, I mean,
You guys, sini zile raia inakuja na connect waya mbili kwa socket ya stima, unaona ikidu hivi.
Yeah.
Umeme leo kidogo. Nini?
Unajua nani akikupraise you must be very wrong.
Kainerugaba akikupraise kuisha. Wewe jua wewe ni dictator.
Yeah.
Because yes ni wanna be dictator.
Yeah.
Si anangojea tu budake. Niko sure anaingia kwa bedroom asubuhi anamshika shingo. Unajua, ai, mzee.
Hey, haikufi jo.
Mzee, what is your problem?
Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, patulihata tu, wache tu. Ni the weekend update nikiwa Mwafrika.
Rapture scientist.
Ian Thiong'o, the legend himself.
Yeah, alafu vile susemaga jo, su watch news ndio nyi wenyewe msibaki mme watch news. So wacha tuanze lakini na mental health hii dude guy. Uko sawa?
You guy, niko sawa, nazidi kusukuma, lakini si unajua Kenya hatuko sawa 100%. Wakenya tu wote.
Yes, kwani hatuko sawa? Kwani hatuko sawa?
You guys, si vile tunapelekwa hivi. Yes, tunapelekwa Siaka na Kasongo yeye.
Mm.
Yeah.
Kila mahali. Yaani hata leo nimekaa mna cab kwa kunanyesha, nikaona nachelewa sana, nikachukua nduthi.
Mm.
Dereva wa cab alikuwa analia Kasongo. Mtu wa nduthi pia akaanza kunitolea tu.
Yeah.
So hizo raya zote zinanibeba.
Yeah, Kasongo anatupeleka juu design nyingine.
Sasa mambo gani? Niongezee 30, naambia sasa nikuongezee aje na pia mimi naumia vile. You guys nalia niziongezee do na mimi mwenyewe si.
Yeah.
Kwanza unajua mimi nilikuwa na promo. Hiyo raya ilikuwa inadai ni pay. Hiyo do
Bila promo.
Na app imeniambia niko na
Alafu unajua, au nikatia na hiyo story 'cause hiyo promo haiwaffectigi.
Eh?
The only thing inaffectigi ni do ameshikilia.
Mm.
But hiyo promo waga inatolewa, hiyo do yote amekatwa, waga kwa ile do anafaa kulipa watu waga wana treat ni kama ashalipa.
Yeah.
Unajua hivyo?
Mm.
Kwa sababu fanyaga inakaa ni kama
Nikaa hujamlipa,
You guy.
akikupatia promo ni kama hujamlipa.
yeah.
Jana tukitoka hiyo launch, that was on Thursday night.
Yeah.
Eh?
Yes.
Vile tuliachana na wewe, si hiyo msee akaniambia just cross over, nimepark hapo. Tukaingia, of course nikacheki taxi yenyewe imeandikwa I love Jesus hapo nyuma.
Yeah.
So niliingia na vishasha nikamwambia
Kasema amen.
Uliingia na
Bwana asifiwe.
Yeah.
Kaniambia amen, unaona umeibandika hapo nyuma. Tunaenda wapi? UK area yetu letaga tension every time. Najua sasa hapo kwa hapo naonanga kashie next.
Yeah.
So naanzanga PR hapo. Siku hizi unajua ni kuzuri.
Siku hizi.
Kwa ukataa, you guy anaweza kuambia, anaweza zimbia hapo tu. Request ingine uko hapo ndani.
Rapcha, mtu akikwambia siku hizi bado nizaenda.
Zi. You guys unajua gashia kwa nini naogopwa?
Anaweza tu
Zile raya tatu wa Sapre walikuwa wametoka hiyo area. Akina Wanogo walikuwa wametoka area.
Hata si wanogo.
Oh.
Madheri.
Rasta, eh.
Sita Madheri, kuna raya fulani ilikuwa
Yeah.
Hizo raya zote zilikuwa zimetoka hiyo area.
imeterrorize. So tuna nini, tumegawanyishwa na ka stream. Like you can walk. Can take you like maybe 25, it's a 30 minutes walk. Sasa nikamshow, akaniambia okay sawa, twende nikijitetea. Unajua siku hizi hizi ofa zenu. Iko like nishazoea na hiyo ndio shida ya Bolt. Bolt
Siku hizi wanaambiwa.
ukirequest haiwaonyeshi ile offer umepewa. Inaonyeshanga the actual. Tuseme uko na like maybe 20% off. Tuseme jana ilikuwa around 7 something, but I was supposed to pay 620.
Yes.
So niliingia tu pale akaniambia, hey, niache. But the fact that kwetu hakunanga return, muongeza ka kitu.
Yeah.
Yeah. But hiyo ndio shida Bolt wako nayo. Inaonyeshanga the actual nini. So wewe unakaa ni kama uko na wrong information. Because hata every time naitisha Bolt nakuanga ready for siasa. Oh, ati imekuonyesha ngapi? Nini ati kuna msee mwingine nikienda mageuzi nikaona acha nichukue nduthi. Akaniambia kwako imeleta pesa ngapi? Nikamwambia 190. Akaniambia si unaona hiyo ni pesa kidogo. Nikamwambia kwani mimi nafanya na Bolt?
Ati ni pesa kidogo.
Ati si umeona hiyo ni pesa kidogo?
Oh, yeah.
Mimi sifanyi huko kazi. Yeah.
Mi waga hata kuna raha ingine nilinataga hapa hivi, naenda kuipay jo ibongi na mimi. Ati, sasa wewe ungeniambia tu mi singetoka. Mwambia sasa
Ni out za ovyo. Acha kitu nikatiaga na hiyo.
Nikashindwa sasa hii raya. Ananiambia, wewe unaona vile Kenya iko.
Si ka unaona vile Kenya iko, then naelewa si wote tunaumia.
Kitu fani ila imenibeba, nikamuuliza, okay, so umekuwa kwa hii biz miaka ngapi? Miaka 4.
Ka hujazoea na miaka 4. Alafu nafaa kuosha quit. Kakienda vibaya quit tu, enda tu pale tao, weka ile sign ya taxi ndio waamini, ndio utajua Thug Rock ni nini.
Of course. Yeah.
Hiyo times.
Weka tu hiyo, weka hiyo sign hiyo. Weka hiyo sign and then enda tao downtown. You guy unaja downtown wanasema wanafaa kuwa wamesota, lakini hao ndio hutumia hizo taxi. Sasa sijai understand hizo raya. Hizi baesa za of course area za kwenyu.
Zile nini imenyasia ku.
Wanaruona
Wanarua
Yeah.
wanaruona ba.
Tumekapitia.
Unaenda tao huko chini wanaruona, unapata kuna taxi mbili zimeandikwa na hiyo baa inakaa ya raya zimesota. Sasa unashindwa mbona raya zimesota ziko na ego hiyo.
Yeah.
Yeah. I think ni they argue tu vile apps zenye work.
Eh?
Alafu pia kuna places apps waga zinakuwa threatened ka coast. Jana nini Mombasa hazikuagi?
Nini hizo?
Hizi kina Bolt.
Ah.
Bolt hazikuagi.
Jia nini you guy?
Si threats jo.
Nishai
Yeah, wali basically they were hounded out. Like hizi ma apps zilikuwa hounded out, so hazikuagi, na hata zikikua sasa itabidi ulipe ile raya ndio inataka. Kusojua pia Mombasa ni za kuambia tu twende hapa Kinondoni iko TZ ama iko Kenya.
Kinondoni iko TZ.
Yeah, you know.
Mwembe ndio iko Kenya, Mwembe Tayari ndio iko Kenya.
Hata Dongo Kundu.
Ikikwambia hivyo inataka kupeleka Dongo Kundu. Unajua hiyo? Lakini walipa ngapi?
Si ndio? Eh?
Waenda wapi?
Eh?
Wase waenda Likoni na kupeleka Dongo Kundu wewe.
Eh.
Dongo Kundu.
Wewe ni wa Kunduni wewe.
Yeah, utabaki umetulia.
Eh, no, eh.
Yeah, so okay. But wacha tubonge juu ya vitu zimehappen. I think the biggest headline hii wiki imekuwa ni Kenya versus TZ. Na imekuwa Kenya versus TZ because of on Sunday kuna vile Martha Karua alibaki ameenda with a group of two lawyers, alafu wakakuwa deported.
Yes.
Walikuwa deported just a few hours later, si ndio?
Yes.
And then another thing ika happen usiku wa Sunday, kuna vile Boni akabaki ameishia TZ, si ndio? Boni kuishia TZ, kuna video yake fulani ilikuwa inaonyesha kama amekataa kufungua mlango.
Yes.
Because alisikia ko ko ko. Akauliza nani huyo? Kaambiwa ni idara ya polisi. Nadarwa na polisi.
Alisema ni nini?
Idara ya polisi.
Ni huduma za chumba yuga.
Unajua kusikia idara ya polisi. Yeah.
Ilikuwa ni huduma ya chumba.
Oh, ni huduma za chumba.
Room service.
So vile alikataa, tutarudi back to Boni. Fast forward very early in the morning ya Monday, kuna flight ilikuwa inafika huko TZ, I think around saa 8, saa nane na nusu. Hiyo saa flight ilikuwa na Willy Mutunga, ilikuwa na Hanifa, I think ilikuwa na Hussein Khalid, si ndio? Yes, ilikuwa na watatu. Hao pia wakaambiwa kuwa hamwezi ingia hapa nyinyi kama wanaharakati. Unasikia hiyo? Activist ni mwanaharakati. So nyinyi ni wanaharakati, tunawaharakisha mrudi kwenyu.
Mwanaharakati. So mwanaharakati you guy ni yule anajua kutumia choo ama?
So kwa hizo
Because hao wengine hawaharika.
Okay.
Katika hiyo harakati.
Hao wengine labda walikuwa wanatumia choo mbaya.
Yeah.
Kaambua mkue kama wanaharakati nyie.
Yeah, so basi ziraya ziliamua haziwezi harakati ya Tanzania,
Siwezi harakati.
Harakati ya
wakabaki wamerudishwa.
Yes.
But sasa to go back to Boni. So Boni ashakataa kufungua mlango, si ndio? Alafu Boni alikuwa ameenda kwa hoteli ya kifahari. So hizi raya nashindwa nazo, haziku notice aje Boni akiingia.
Boni I think aliingia chini ya maji.
Zi aliingia through ndege.
Alienda na ndege?
Yeah, I think alienda na ndege.
Yes.
Oh.
Wewe unaweza enda da by road.
Ama I think basi ni kama our Boni yuko kwa reda yao.
It's too far.
Maybe wanasiasa.
By hiyo time hakuwa anajua.
Hakuwa anajua.
So baadaye ndio akasikia like mwanaharakati kaingia muungano wa Tanzania. So haraka haraka hizi raya zikatumwa. So hizi raya kukuja, I think basically in the middle of the night akakataa kufungua kwa sijui zinakupeleka wapi.
Yes.
Hizi ni the sort of raya zinakupeleka kwa animal park, zinakuacha huko jo. Yeah. So si akakataa kufungua. But sasa zikaishia, alafu zikarudi. Then sasa yeye mwenyewe si the next day akaenda tu breakfast vizuri. So akiwa pale akikula, akijiburudisha na kiamsha kinywa. Unajua lazima ujue jo kisha cross.
Kustaftahi you guy.
Oh, kule ukisha cross ni kiamsha.
Ni kiamsha kinywa.
Kini kustaftahi.
Yes, hiyo akistaftahi. The next thing ni hizi raya zimekuja jo.
Alafu Boni, for a split second I think alifikiria iko Kenya jo.
Mm. Mm.
Kuzungwa chiki vile anabongesha hizo raya, niko like, huyu anajua yuko Tanzania kweli?
Mm.
Yuko the land of Magufuli.
Mm.
Unajua ile that land is different jo. Ile the land of Magufuli. Guys, raya bado ziko the Nyayo era.
Eh.
Unajua yani?
Mm.
The Nyayo era.
You guys unasikia tu jina ya chama, Chama cha Mapinduzi, yani mnapinduliwa usiku na mchana. Okay, mkiamka mnapinduliwa,
Mapinduzi kemke.
Yeah. Chama tu ndio kipinduki. Si ndio?
Watu ni wanageuzwa.
So
wanageuzwa kugeuzwa.
Okay.
Mm.
baadaye of course Boni Monday akashikwa na hizo raya. Alafu vile alishikwa na hizo raya on Monday, the next time tulisikia juu yake jo ni Thursday jo. Na Thursday alikuwa zile za aneno makne, I saw what should not be seen. Yeah. So ilifanya nikafikiria because we could see the images.
Mm.
Like kuna hii image yake moja ya mguu imefura jo.
Mm.
Mguu imefura design nyingine, alafu unajua fikiria TZ unajua ni raha za Kiswahili sanifu.
Mm.
So ilikuwa wacha ni mgonge kisigino.
Mm.
Ka!
Mhm.
Hapo unajua kuwa pale ukilearn body parts zote na Kiswahili sanifu.
Eh? Mm. Mm.
Yeah,
Mm.
Unaweza patia na body part wrong, you guys.
mpige
Mm.
Kuzinakuwa pale la mpige mgongo wakati.
Uko like, ah.
Mgongo wakati ndio nini?
Uti wa mgongo.
Uti wa mgongo. Hey.
Ay, ay, ay.
Yeah. So Boni alikapitia jo.
Hizo tocha ni za enzi ya Moi kabisa. Juu enzi ya Moi ndio ulikuwa unapigwa kwa joints, ankle, magoti.
Mm.
Yeah.
Enzi ya Moi walikuwa wanapigwa tu na walikuwa wanakuja tu na hizo marungu.
Marungu.
Yuge ukipigwa ankle vizuri kwa maandamano, yuge unakaa tu chini. Hata wanaenda wanakunywa chai, ngoja acha na ule. Hawezi kuenda. Unakujua bado. Juu niliona wamempiga huku, hii ankle wameipiga sana. Wameigonga design, hata huwezi tembea.
'Cause kitu interesting pia na hizi raya ni lugha. Kwa sababu uonge tu lugha ya Kiswahili.
Yes.
Hata ungechikile press statement ule mother, kuna mother fulani alikuwa anatoa press statement hapo akisema wengine wametoka kwao wamekuja huku kwetu kuleta vurugu, sijui tunavuruga Tanzania. Ukisikia hiyo Kiswahili yake unajua like everything that's done in that country inafanywa na Kiswahili.
Mm-hmm.
Unajua?
Mm.
Na funny enough mu admire TZ for that one thing that vile wagame nini.
Kiswa yao hiyo.
But wacha tusikize huu mother kidogo kabla turudi tuboni.
Kumbe kushiriki katika vikao kuna faida na kunaleta mtangamano ndani ya nchi yako, lakini na nchi marafiki na jumuiya za kikanda. Na wakati mwingine mtu akisema kumekuwa na mafanikio ya diplomasia ya kiulinzi, nadhani watu wanaiona kama ni kitu chepesi, lakini tuna mfano hai hapa juzi, wala sio muda mrefu, ambapo mmeona baadhi ya watu waliotaka kuja kujipenyeza ndani ya nchi yetu na kuleta vurugu.
Nasikia kuna mfano
Mm.
Kuji.
hai.
Mm.
Yeah.
Unasikia hiyo?
Oh, mfano hai.
Mm.
Okay.
Hapo ki manyweni Boni
Yeah.
Mm.
kwa pale unatochariwa.
Mm.
Uhai wako
Uhai wako uko on the line. Aje pale unatolea wewe mwenyewe ndio unawaambia tafadhali niko tayari kuwa mfano hai.
uko mstarini.
Aje hivyo, niko tayari kuwa mfano hai.
Oh, because kuna mfano ambao umekufa.
Eh.
Oh!
Sinawaambia sasa nataka kuwa mfano hai. Tafadhalini.
Manze unajua TZ, wacha vile wanaongeaga vi soft, hawezi sema jo ni dudes of fire hiyo design. Vile waga wame maintain samahani samahani.
Yeah.
Unaweza fikiria ni raya za kawaida. Kumbe ni raya zisizo za kawaida manze.
Wewe ukisikia kuna raya inaitwa Mafuele.
Mm. Mm.
Yura inaitwa Mafuele inajulikana tu.
Mm.
Like as soon as Boni alishikwa, akina Sarungi Sehai walikuwa zile za asipeleke kwa Mafuele.
Mm. Ni karao?
Jo.
Mm.
Eh.
Mafuele achekagi jo.
Oh.
Mafuele ni makende specialist.
Mafuele iko pale.
Eh?
Nasikia hiyo.
Mm.
Umekaa pale alafu wewe ni Mkenya.
Eh.
Umekaa pale
Mm.
sa nini? Naam, samahani, niletee koleo.
Eh. Eh. Eh.
Unajua koleo ni nini nige?
Koleo ni nini ka?
Nini?
Sasa
Tuokole.
ndio ta find out jo. You guys, unajua koleo ni nini? Pliers.
You guys uko nafikiria ni juice.
Si.
Hey, yeah.
Niletee koleo,
Utataka koleo, leta koleo.
Eh, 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 eh.
Koleo inaletwa, unatuma Fuele anacheza na koleo jo.
Nasikia oh, oh, mm, mm.
Anakuuliza nani mama? Nani mama? Samia.
No.
Eh.
Nani baba?
Unasema Magufuli. Kuna mchezo wewe. So time nani baba? Ruto. Kwa sasa so utadu nini jo?
Alafu unajua Boni vile, unajua Boni wa Garai sio ya kawaida.
Yeah.
Kwa sure walisumbuana huko ndani.
Mm.
Niko sure walisumbuana huko ndani kabisa kabisa.
Mm.
Yeah, kabla ujue kamekunukia vizuri utaresist.
Mm. Mm.
Unajua hiyo ile time pale kameenda pale uko iko nene.
Mm. Mm. Mm.
Nimekuja kuokoa muungano wa Tanzania.
Yeah.
Mm.
Ike koleo inatolewa. Unaanza kufikiria your life choices.
Eh, eh.
Alafu unajua the next unatolewa gani?
Eh,
Mm.
Sasa anza kumchana mavuzi.
eh, eh.
Yeah, kumchana mavuzi ni nini?
Hizo ni gani tena?
Mavuzi ni fudhi.
Wow, wow, wow.
So mavuzi
Eh,
Eh?
unajua inaweza kama ianze kutoa mavuzi,
Mm.
eh.
natumia koleo kutoa mavuzi. You guy utaitana jo.
Mm.
Tiza ni different.
Mm,
Hiyo naweza try kuimagine what Boni ali go through, cause Kenya, mi mushindaga nikisema ni hivi juu ya Kenya. Kenya ni country ya udu. Tuko na ujinga mob, but mabuda zetu walitufaitia, wakatupatia at least a country that yes, hizi vitu kaa torture ziko, especially for Mathegi, but for sisi wengine haikuwagi that level of siku za Moi.
mm, mm,
Kwa sababu utapata hata dungeon za siku za Moi ziko.
mm.
Mm.
Yeah, mara kwa mara.
Yeah.
Yeah. Yeah, I mean,
You guys, sini zile raia inakuja na connect waya mbili kwa socket ya stima, unaona ikidu hivi.
mm.
Yeah.
Umeme leo kidogo. Nini?
Unashinda ni gani hizi?
Unasikia, tulia, nipe kopo la maji.
Eh.
Unashinda ni aje? Inakuwa ni maji, si cash, ni ya kukopa. Maji pia wana. You guy.
Eh.
Naomba maji.
Unaona umekalishwa chini, you guy, kamoja kamewekwa kwa kidole. Ameshika anakuambia sasa wewe ndio umekuja mwanaharakati. You guy. You guy anaguzishwa kwa K. You guy. Juu mimi nimeona vile Boni anakaa. Unajua Boni si ati ni mtu hajazoea hizo vitu. Ni mtu amepitia makarao wa Kenya na hatujai muona kwa wheelchair.
Yeah.
Mm.
Yes, John Boni akiwa hivyo jo.
Mm.
Mm,
Ulicheki ile the look on his face. Like kulikuwa na hiyo vile usemaga like a photo, a picture is worth 1,000 words.
Mm. Mm.
Kuna hiyo picha moja ile unacheki uchungu jo.
Mm.
mm.
Unacheki cause one thing lazima tutetee Boni. Boni akiishia TZ hakuenda kama protester. Hakuenda even kama nini, alienda tu kuobserve. Unajua hivyo?
Mm.
Yeah.
Like wewe umeingia pale, like unajua tu mimi nitaingia ni observe mse, alafu nikuje Kenya, naweza do my own commentary nikiwa Kenya, but ama nikiinterview huko naweza sema one or two things, si ndio?
Mm,
But kufika pale jo napatana zile raya za Mama Samia jo.
Mm.
mm,
Hizo raya jo waga zinalamba haga. Unajua kulamba haga kidem, unajua iko na heshima zake jo.
Mm. Mm.
mm.
Mm.
Unajua sasa ndio shida jo.
Mm.
So nailamba tu in peace jo.
Eh.
Na unaelewa.
Si kama hii yetu.
Unajua hii yetu iwe jo ukilamba sugoi watu wako like, wewe ni soga.
Alafu iko na umeahitaja macha?
Eh?
Macha
Chama cha Mapinduzi jo.
Mm.
hii yenye inang'olewa na koleo.
Mafuzi.
Mafuzi.
Mm.
Yeah jo.
Mm.
Rasa yetu imejaa mafuzi you guy.
Mm. Mm.
Yeah jo. Inaweza kuja pale jo kanatolewa ako like, umesema nini kuhusu Mama Samia?
Eh. Mm.
Yeah. Kuzata raha iende huko nyuma vile nasemaga, unajua haga huwaga na tule tu mafuzi.
Mm.
Tutoa ku make sure unyambi ovyo ovyo.
Tumafra.
Mm.
Uto.
Mm.
Unajua sasa ile raha ikiwaambia ubend hivi,
Mm.
Eh.
alafu sema sasa toa mafuzi.
Eh, eh. Mm. Eh.
You get hapo mimi nitakuwa Mama Samia ni kila
Eh.
kitu. Zile natoa zile Mama Samia ni rais wa marais.
Eh.
Mfalme wa wafalme.
Mfalme wa wafalme.
Mfalme wa wafalme, binti wa mabinti. You guy inaweza toa zote jo.
Ati viti wa mawiti.
You guy.
Malkia.
Malkia, aka madha.
Mm. Ati binti
Mm.
Na uzuri kanaka haka hii ni kaka mtu katocha.
Kana kaa innocent.
Kanaka innocent mbaya.
Kana kaa innocent. Unajua hata vile niliona kamevaa nguo za masoja, nilikuwa naona tu kana kaa tu innocent.
Mm. Mm.
Kumbe huo mama manzie si mchezo jo.
Yes, si mchezo.
Mm.
Huo mother hapana jo.
Kuzata ukisikia story za huo Agatha, ulichiki wakanamtishia, eh?
Mm? Mm. Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Wakanamtishia na kumnajisi. Si nani alikuwa anasema hivyo?
Mm.
I think ni Boni, eh?
Mm.
That alikuwa anasikia mafala akisema that hata ilikuwa hivyo.
Mhm.
Ati walikuwa hapo wametochariwa wakiwa pamoja, alafu ile time wanatochariwa hiyo mafala wakastop wakaanza kusema like huyu si tunaweza enda tumdhulumu 1 2 3, alafu wakaseparate you at the exact same time.
Mm. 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 Mm.
Mm.
So hiyo time haujui kila walienda akafanya hiyo dem.
Mm.
Unacheki. By time tunarekodia tujui kama Agatha yuko free ama zi. But inakuonyesha pia if anything ile ina involve hiyo sexual violence ikifanyikia huo dem, inamaanisha huo mother ana support hiyo kitu.
Mm. Yes.
Haijalishi If you support it for your political opponents, you support it for everyone. Nacheki? Yeah, ama mnachekiaje? 'Cause mi naona hivyo. Like
Yeah.
Hiyo unajua hata hizo matocha, as in mama dem, udem kama huyo manzee jo, inaweza kuwa ni sad sana because hata hapa Kenya I think hata enzi za Moi hatukuwa na hizo ati kuna jisi ama nini, ilikuwa tu ni beating.
haifai kukamata kwa table. Yeah.
So inamaanisha TZ hata juu kama ni makarao wanadu, then mkiletewa mtu amefanya huko nje mtamfunga kweli? Na nyinyi mnafanyaga hivyo kwa hizo machambers.
Because actually, yeah, mi nilikuwa na expect, nilikuwa naona kama huu mother nilikuwa na expect wareleasiwe pamoja, but the fact that unajua this is a woman president, alafu anajua kuna msee mwenye ako detained mwenye ni mama pia, angereleasiwa wa kwanza, si kusema ati it was right ati mmoja areleasiwe mwingine aachwe, haingekuwa that concerning.
Yes.
But the fact that wamerelease kwanza ule mwenye alikuwa na shida, because at first we didn't know about Agatha.
Even to Agatha. Because I think Agatha most probably she stood up to them.
Hawa wanaharakati wetu ndio walitujulisha kuna mwingine mwenye ako na Boni the side.
Yes.
So the fact that ameachwa na yeye na vile tumereceive Boni hapa horohoro, ni horohoro nikiwa hohehahe.
Yeah.
So hujui, na anasema ametorturiwa almost the same. So even enyewe mother ana hisia.
Yeah, yo horo horo. Niga hora hora.
Ni hora.
Oh, horo horo, eh.
Yeah, ulichekile look ilikuwa kwa nini hicho? Kwa face ya Boni. 'Cause pia like kitu pia inanichekesha na ama ilikuwa disturbing na hii story. Ilikuwa pa Kenya jo. Kaa kuna raya zilifurahia jo ni raya za Samoei Ruto jo. Zilikuwa zimebambika sana. Sasa zilikuwa zimebambika sana na hii story mpaka zinaongea vitu zile haziko. Sasa kuna kuwaga na hii raya moja ile waga si politician, hata sijui kwa nini watu waga wanaisikiza. 'Cause hii raya inasemekanaga imekuwa tu na Mr. Sugoi since akuwa amesota. So hii raya pia waga iko involved in making national decisions. So vile ilisikia Boni yuko masaid za nini huko TZ, amekuwa like abducted. Of course hii raya unajua inakuwa kata inasemekana hapa Kenya hiyo ndio waga ina organize abductions, eh?
Manze nishasikia hizo rumors.
Yeah.
Si ni photographer. We were talking about the photographer.
Yeah. Yes. So
Kwa sure tiko pale kwa podium akisnap.
Alikuwa na
isikizeni vile iko inabonga juu ya akina Boni.
Mnaona wamepeleka tabia mbaya Tanzania. Sisi tunataka kuheshimu majirani nchi zetu za nje. Nyinyi wa Kenya hapa kutoka South Mugirango, hao watu ambaye wako na bad manners wafungwe wasifungwe? Wamehamia Tanzania kwa sababu wameogopa kushindana na Mheshimiwa William Ruto. Mnaona wameenda huko kushindana na Suluhu. Tunawaambia wakuje hapa South Mugirango wauze sera, wasiuze ukabila. Nyinyi mnasema hivyo ama sio hivyo?
So hii ndio swali. Swali namba 1 ni ushachikige Boni akiuza ukabila any day?
Zi. Because actually, Boni kitu anakuwaga attacked nayo ni he's making money off activism.
Alafu Yes.
Sijaisikia ati huyu Mkikuyu.
Yeah.
Na get it, eh?
Hiyo raia waga imetranscend tribe.
Yeah.
Yeah, waga tu Boni, Boni.
Yeah.
Yes, umemwita BONIFACE MWANGI, but tribe yake ifiki kwanza.
Yes.
Yeah, because you know he puts his own life at risk.
Yeah.
Eh?
Anakuanga na hiyo image yenye hainanga ukabila, unajua.
Eh.
Image yake ukimuona hivi hauwezi asema huyu ni mtu wa Gachagua sababu ni Mwangi, huwezi sema kitu kama hiyo.
Yeah.
So Boni anakuanga tu activities yake ni ya injustice. Muona stories za injustice tu ndio anga anaingililia.
But saizi mnajua kile mnafaa kumwandikia, like kama mnatumia flowers za quick recovery. Quick recovery. Tupatane South Mugirango.
Tukiuza sera.
Tuuze sera. Like iraje na South Mugirango kufanya nini?
No disrespect to the good people of South Mugirango, but hiyo ni area gani?
Yeah, of South Mugirango. Najua ni raya zetu.
Eh?
Hiyo ni area gani?
Ni Nyamira.
Si iko Nyamira.
Iko Nyamira.
Yeah, ni raya zetu za iko nini.
Oh.
Kuna raya hapa sikia. Niko sure kuna raya hiyo sikia South Mugirango cheki. Iko pahali US I miss home.
Eh?
Which tunaelewa huko ni home kwenyu.
Huko ni home South
Yeah.
But Boni like Anaweza enda eventually South Mugirango kuuza
Mugirango.
Anaweza occupy huko, eh.
sera, but this has nothing to do with South Mugirango.
Yeah.
Hata raya za South Mugirango zilikuwa kama hatungekuwa tumelipwa, hatungekuwa kwa hii audience 'cause
Yeah.
Unajua hata in fact hata niko sure huko na huko hizo maeria ni watu kidogo sana wanajua Boni huko South Mugirango.
Yeah.
So kusema akuje hapa auze sera, hataki MP, atauza sera kwa nini?
Hata
Yeah.
Hataki kusimama MCA, hataki MP, hataki governor wa Nyamira. So anaenda kuuza sera gani huko?
Cheki, hakuna parliament huko.
Hakuna parliament.
Hakuna parliament. Alafu unajua niko raya, kuna raya fulani pia ilikuwa like teki sitaki arudi, wameshindwa na Ruto. Unajua Ruto pia hataki raya concentrate naye. Unajua saizi Ruto anafurahia juu iko, "Hey, afadhali wameenda Tanzania, wacha nipumue kidogo."
Yeah.
Juu kaa Kasongo anapelekwa mbio ingine.
Kwanza Boni umpeleka ingine. Boni by the way lazima ni mtumie shout out ile time tulikuwa tao ya protest.
Yeah. Yes.
Alikuwa anazunguka hizo maeria zote. Ukienda Moi Avenue unampata huko. Ukienda tena huko ma Uptown unampata huko. Walikuwa wako busy mbaya hiyo time. Boni hizo stories za protest jo, walikuwa ready to bring Kasongo down.
Yes.
Yes. Na he also nini helped us nini for the to safety.
But
Kusini alitoa hiyo alama akasema, "Guys, this is not about protest anymore. We want just they just want blood."
yeah.
Kasema, "Guys, go home."
Watutishie.
Walikuwa washaanza kushoot wasee hiyo time.
Yeah, hiyo time unajua tushiki rada.
By the time alikuwa anabonga, by the time Boni alikuwa anabonga, ule beshte yake alikuwa mshutiwa parliament.
Yeah.
Yeah.
Ule tuliona kwa blood nini ile nini, ule alichapiwa kwa gate.
Watu walikuwa washaanza kuangushwa. Yes.
By the time Boni anarudi kuambia wasee kaeni rada, huyo jamaa alikuwa ashashutiwa.
Yeah. 'Cause niko na hata na hizo raya za Blood Parliament.
Oh, ulikuwa na hizo raya?
Yeah, zilinibamba sana zikibonga juu ya story ya ati vile zilipelekwa kwa cyber crimes unit jo. Zinaingia kwa ile room jo, hazioni kompyuta, ni mapepa peke yake.
Oh.
Hii ni cyber crime jo. Kija vile Kenya si uchoma jo.
Wanafaa quantify hiyo charge aje?
Eh?
Yeah, yani unashindwa na hizi raya. But sasa I think Rapcha ndio alikuwa anasema hii 2 days, 'cause alikuwa arrested on Monday, released on Thursday.
Mm. Mm. Yeah. Yeah. Mm.
Sema hii 2 days kumetosha watu makara wa Kenya kufika TZ.
Ah, ilikuwa imetosha you guy. Ukisikia Cherargei vile alibonga na huyu nani Faruk vile alibonga na Sudi vile alibonga, you guy niko sure wali amefika Tanzania. Sasa hii ni wakati yetu ya kumuonesha ya kwamba Samuel mtakuheshimiwa. You guy, unaingia tocha chemba una expect samani vua suruali. Unasikia weka hiyo kitu chini. Unakumbuka vile ulinisumbua Central Police? Ulifikiria tutapatana hapa.
I mean, is it another jurisdiction, eh?
Ni jurisdiction nyingine. Unasikia anaambiwa makara wa nini wa TZ. Ah, ngojeni hapo, au ni mtu tunaelewana. Tunajana kinyumbani.
Ni rafiki yetu.
Sasa chukua simu yako, hebu tweet ile kitu ulikuwa nayo. Tweet ile kitu ulikuwa naweka. You guy una mali.
Sasa hiyo kuna net kwa hiyo phone yako.
You guy hakuna.
Yeah, kuna nini?
Ah, you guy wanakumalizia huko hivyo.
Yeah, wamezima X.
Wanakumalizia then unasikia wakireceive mpaka masimu. Tuko naye hapa. Tuko naye hapa. Nakwambia hawezi kutembea vile tumemtandika.
Yeah.
Wacha turudi alafu tuite polisi ya Tanzania. Ndio Mama Suluhu sasa ataendelea kutoka hapa.
Mama yuko na suluhu yenyewe, lakini mama yuko na suluhu tu hizi stori zetu, 'cause mi sijaonaga Boni ameshtuka hivyo jo, na hiyo ilifanya nikajua jo mi siwezi survive jo.
Mama ako na Suluhu. Inakaa vile alikuwa anakaa kwa uso, wamemnyima nini?
Mimi
Walikuwa wanamtocha kwa kumnyima nini usingizi. Vile alikuwa anakaa nikaa amelewa hivi.
Yeah. But sa advice yenyu ni abaki amerudi, 'cause mimi hata Horohoro siwezi onekana karibu na hapo, siwezi onekana Arusha.
Horohoro ni hiyo boda ama?
Mi the only time naweza wairudi TZ kama ni Boni ni after if, just in case one day Chadema waingie. Hiyo naweza fanya, lakini siwezi
Hawezi kuwa kwa pembe, hawezi karibia pembe zote za Kenya.
karibia jo. Any place ya kwenda TZ, siwezi enda, like 'cause our mother saizi ametuonyesha like she's different, nacheki.
Oh. Oh. And then niko sure ataanza karada ya Wakenya. Huo madha kama amfanyia Boni hivyo, huyu dem hatujui anything, tunangoja news because
Mlisikia chenye nani alibonga yuga? Anaitwa nani? Ni waziri wa sheria.
Yeah.
Ilikuwa imekasa.
Na maswala ya ndani.
Inafaa kuwa pia
Inafaa kuwa sheria na maswala ya ndani.
Yeah. Wako na hiyo nini
Yes.
kuna vile.
'cause
Zinazoletwa. Na jana Mheshimiwa Rais amesema, mimi nirudie. Mheshimiwa Rais aliongea tu kistaarabu kistaarabu sana. Sisi wengine ustaarabu kuna siku tunauacha nyumbani.
Kuna ndugu zetu wa Kenya walikuja wakazuiwa pale airport. Wanasema wamekuja kwenye kesi ya Tundu Lissu kusimamia haki za binadamu za Tundu Lissu. Anasema mimi ni mwanasheria. Kwa mjibu wa uelewa wangu, wale hawana leseni ya kufanya shughuli za uwakili Tanzania. Kwa hiyo walichokuja kukifanya ni uvunjifu wa sheria zetu. Lakini kule kwao yamewashinda. Nyumba yako inawaka moto, unataka ukazime kwa jirani. Huo ni unafiki. Na sisi wa Tanzania hatutaki unafiki. Kwenye eneo la haki za binadamu tuko vizuri sana, na naungana na Mheshimiwa Rais kwenye kauli yake jana.
Yeah, umesikia hiyo jo, uvunjifu.
Uvunjifu.
Unajua kuna mawazo tutumiaje jo, uvunjifu.
Uvunjifu so hii ni
Alisema
Yeah, na kule ile upotoshaji.
amesema
Like umetoa uvunjifu wa sheria Kenya huko yeye. Upotoshaji wa hii.
Pata amenibamba ni unajua rais alitumia maneno matamu matamu.
Ai,
Vile tunasema akatuacha nyumbani.
Ya kiustaarabu.
Ni kama kupotezwa.
Si. Amesema nani alitumia ustaarabu, lakini kuna wakati sisi ustaarabu tunaacha nyumbani.
Oh, yeye ni anaacha ustaarabu
Yeye ndiye anaacha
Tunawatch.
nyumbani.
ustaarabu nyumbani jo.
Yeye atasema.
Yeye atasema kile anasema jo.
Liseni.
Na mimi nimesikia ni kama ako na ustaarabu.
Na hizo raya zilikuwa zimekaa ku practice. Alikuwa anakaa mkunini tu.
Because unajua hata ile kitu ameongea kwa hiyo clip, anasema walikuwa wameenda kwa koti. Si nimesikia amesema wamekuja sababu ya Tundu Lissu. So blunder iko wapi? Kwani hufai kutembea huko kwa
Yeah, so amesema kama hawana leseni ya ku practice law huko.
But Boni hakuwa amesema anaenda kaa lawyer.
Hakuwa wote.
Yeah, hakuwa ameenda kaa lawyer. Si nakwambia ni dictatorship. Unajua sasa ndio raia zinafaa kuwa ni dictatorship.
Alafu
Yeah.
akimalizia anasema sisi wa Tanzania tunapenda haki za kibinadamu.
Si ndio?
Yeah.
Kwanza amesema kwa haki za kibinadamu tuko sawa.
Yeah.
Tuko sawa.
Sasa hiyo jo Tundu Lissu alipatiwa kwa ni 19 shots. Unajua hivyo? Tundu. Tundu aliachwa na matundu. Yeah.
Ushaona mguu zake?
19 shots jo.
Ushaona mguu za huo msee?
Aliseviwa na Kenya.
Haezagi kutembea poa.
19 shots, huh?
Yeah.
Haezagi kutembea huo msee, huo Tundu.
You guy 50 Cent has nothing on Tundu Lissu jo.
Yeah.
Wewe unacheza nini? Alipatiwa gwa hizo na akabaki amesurvive because ilikuwa a very poor shot. Hiyo raia ilikuwa ina try kumtandika. Niko sure hata hiyo raia Musa bin Magufuli alisema hiyo yenyewe itandikwe 19.
Man.
Zile mzuri.
This same same guy.
Yes, Tundu. Yeah.
Tundu, kwani hujui Tundu?
Haujui Tundu alisurvive hivyo?
Tunakumbuka tukibonga about hii raya, basi kuwa najua but iko calm.
Yeah. Tundu ni brave. I think hiyo time nikisikia hata akiongea saizi, I think hiyo time ndio aliembrace death.
You guy ni mtundu.
Because hata ukicheki vile kibonga, hiabongagi nikaa naogopa. Uchikika hiyo majuzi vile tulikuwa tunasema on Monday akipelekwa kotini, kuna raha iko inalia jo. Akaitolea zile za Yesu za usilie mwanangu.
Usilie, walia nini?
Guy, raha iko imelia jo, raha ya TZ na chikitu kale kajicho kamoja iko like, hey, nashindwa kwa nini video ya Diamond ya Bongo?
Unajua ile teardrop.
Is it a love song? Like ilikuwa
Unajua kulia na jicho moja you guy, unajua I don't know, kisapere inakuanga. You've undergone through pain.
yeah.
Ni pain moja ijuani, ni pain na huo Tundu niliona alitolewa ama alikuwa anapelekwa rumande ama alikuwa anapelekwa.
Yeah. Alirudishwa rumande. Sinakwambia like
Oh, juu niliona ameinua ile kitrump, niliona hiyo picha nikafikiria ametemwa.
sinakwambia sasa anafanya ona kama fala. Cause like in the face of adversity, he's smiling, he's not angry, he's telling people to stay calm. So he looks like tayari ashashinda. In the court of public opinion ameshinda.
Mwenyekiti, habari yako?
Acheki.
Anaitwa mwenyekiti?
Zi alikuwa anabongesha watu.
Sijui alikuwa si anabongesha watu kwa courtroom.
Oh.
Akasalimia Maraga pale.
Oh, Maraga.
Akatry kutuliza watu, alikuwa na crack jokes.
Mama.
Anafanya ona kama fala.
Mnarudisha jaji mkuu. Nani anaitwa nani?
Maraga.
Mutunga.
Yeah, mtu.
Mnarudisha, ya, mmefanya mbaya.
You guy, lakini hizo majina hata mimi ningekuwa Samia ningeingizia.
Enyewe hao si
Mutunga jo, Maraga, Martha Karua. Unajua hizo ni majina heavy. And then usikie saa kuna raya ya streets.
Yeah, yeah.
Usikie hawa ni wa ofisini. Sasa wale ambao wamejificha mle hoteli wanangoja kutoka.
Yeah. Eh.
Alafu wajua wamezoea vitoa machozi, hawatoroki.
Yeah.
You guy, wakiangalia mavida za Boni akiwa katikati ya tear gas wanasema hapana bana.
Yeah.
Hiyo jeshi ni kubwa. Unajua former CJ wawili si mchezo kwa nchi yako. And then pia Martha Karua amerun for presidency na Raila.
Juzi tu 2 years ago. Hao ni watu wazito.
Yes.
Alafu wanakatika, I think nini, 'cause hata ukichekigi mostly au shinda wakisema ati umesikia vile ametoa hizo za ati nyumba yako iko moto, moto imewaka, utakuja kuzima yetu.
Unaenda kuzima ya mwenzako.
Kwenda huko Kenya moto ijawaka.
Eh?
Unajua hizi raia kitu moja understandigi, Kenya kuna a certain level of freedom. The only mtu anatrai kuwasha moto iko na kiberiti kwa mkono ni Ruto. But huku tunakuwaga safe na like you can give your opinion and just have a random day. Najua utachallenjiwa upelekee uende Mugirango, lakini Mugirango kusini.
Amo
So uko US na unatrai kutuma do Kenya, baki umetumia LemFi. Na reason ya kutumia LemFi ni LemFi inakupatia the highest exchange rates. Alafu apart from that, juu ya LemFi unaweza baki umetuma $8,000 in one day, ama unaweza tuma $16,000 in one week, ama unaweza tuma $32,000 in one month. Hiyo ni up to 4 million shillings in one month. Na ni simple kabisa. LemFi app unaweza baki umepata kwa App Store na pia unaweza ipata kwa Google Play. Na another reason ya kusign up kwa LemFi ni wewe ni Iko Nini fan na umekuwa ukishindwa nizaje support Iko Nini? Naweza support aje asi? Kuna vile saizi jo mfuko ni mbaya. Lakini I need kutumia mother dose, so siwezi tumia Iko Nini chochote. Kuna a very easy way ili unaweza kill two birds with one stone. Support your family na pia support Iko Nini. Na unafanyaje hivyo? Unabaki ume sign up to LemFi using our QR code. Baki umescan QR code. Kama si hivyo, ubaki umetumia the link ile tumeseti kwa description. Na usisahau the first $100 ile utatuma, we mwenyewe utapata $20 cashback. Alafu sisi juu tumekurefer, pia sisi tutapata $20. Unacheki, utakuwa umesupport Iko Nini, ndio tuendelee kukupatia the conversations that you like. Na pia kitu inabamba kabisa ni saizi kuna vile LemFi ina support both M-Pesa paybill numbers na till numbers. Inamaanisha unaweza baki umelipia madhako internet ukiwa majuu, unaweza mlipia stima bado ukiwa majuu, unaweza make sure that madhako iko both connected na pia keja yake iko lit up. Na hiyo ni courtesy of LemFi. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini.
Alafu Samia pia ni kama amedharau Kenya because si mara ya kwanza amesema amebonga hiyo story.
Anadharau, anaogopa.
Eh?
Adhara anatuogopaga.
Eh? Because ile time ya protest pia alibonga mbaya, unakumbuka? Sema wanachoma, jirani anachomeka, nikashindwa sasa tunachomeka wapi?
Jirani.
Si hatuchomeki. Si tunataka kutoa huyo jamaa ndio nchi iende mbele. Hakuna mahali tunachomeka.
Alafu unajua nini pile kwa nasema hizi raya ni raya za Kiswahili sanifu. Unasikia iko like, Abdalla mpige kushoto aanze kulia. Uko like hey, hey, hey. Shida je, hizi raya ni nini jo? But hata TZ waseme nini, hizi raya tu admire. Haziwezi sema tu ile like true, especially like the average Tanzanian au shinda kwa like hizi raya zilipataje this amount of freedom. And that's why msemaga like hatuwezi acha Ruto aturudishe back to siku za Moi.
Yeah. Ile back in the days.
Najua mabuda zetu walishafaitia hii kitu, so saizi ni up to sisi kuimaintain.
Kui maintain.
Najua raya zilichapia hii, zilifaitia hii kitu, ziko in their 60s, ziko in their 70s.
Yeah.
Acheki sasa ni time yetu ya kumaintain. Ndio inafanya tuna stori za Chama cha Mapinduzi, nacheki na akipinduliwi jo.
Yeah, tuko yeah, kipinduli. Chama cha Mapinduzi ya kipindi, si nakwambia kinapindua tu wananchi. You guy.
Chama cha Mapinduzi kiko tu missionary position.
Alafu pia Alikiba pia aliwaambia Kenya iko mbali sana kidemokrasia. Chekio si.
Na hiyo inaweza go missing jo. Unajua ile country haufai kuongea mbaya hivyo.
Oh. Yeye hakuwa anaingililia huo madha.
Au madha hataki kujua, Mama Samia hataki kujua.
Ha?
Oh, sikia hiyo ati nani, amkujiona ati anaitwa Bonia Kichapwa, alikuwa anaambiwa aseme asante Mama Samia.
Oh.
Kulikuwa na safe word jo.
Safe word ilikuwa ni asante Mama Samia. Usipoisema jo ni beating inaendelea.
Kama zile matocha tulikuwa tunapitishwa na our parents.
Yeah, beating inaendelea.
Ukichapa unasema asanti. Mjaitolewa hizo kwa nini kwa chuo?
Asante mama. Okay, si hatukuwaitolewa.
After viboko unasema asanti kwa na kunikosoa.
Kunikosoa.
Pia si hatukutolewa hizo.
Yeah, cause
Acha niseme tu hivyo.
yeah, pia sisi hatukutolewa.
Okay.
Yeah.
But ushaizisikia.
But yeah, tunajua like yeah. So mimi hata hizo area za Horohoro, Namanga, kuna gani tena ile ilipitiaga
Tarakea.
Tarakea huko mijo utaniona jo. Hata Mama Samia kwende.
Mie. Kwanza first of all unajamii wanaweza angalia tu Twitter you guy. Usikie mwanaharakati anakaribia pale boda. You guy mimi hawezi nikubalia. Niko sure Wakenya wengi sasa ukienda huko utakuwa wanakuangalia juu kama wali, unajua story ya Boni vile umesema alikuwa wewe ndio unaniambia alikuwa mpaka ndani. So alimchukia by surprise.
So niko sure kila Mkenya atakuwa anaangaliwa vizuri.
Yeah. Kabla uingie.
Sahi vetting.
Yeah, vetting itakuwa
Utakuwa unaangaliwa.
Vetting.
next level
Niko sure makarao hata walivutwa job wale walikuwa area mahali
Sisi yeah.
ya Boni.
ya Boni.
Mm.
Mwakubali wanaharakati nyinyi. Niko sure waliletwa juu.
Mm.
Yeah.
Mm.
Wanaambua zile umekuja kosea mama heshima.
Mkuja kukosea mama.
Akosoja mama, mama saizi power imemuingia. Kuzoja vile raya ili manyuri akatake over, si ndio? So after hii raya kudedi akatake over, saizi sasa ndio first term yake inaanza. Unajua ile account. So anataka kurun saizi 2025 to 2030. Then 2030 to 2035.
Mm.
Hiyo ni at least ni close to 15 years. Unajua hivyo?
Yeah.
Huo mother jo anataka kuiran kama Moi.
Oh, anataka kuenda akienda.
Sino ndio maana Wakenya wamejaa,
Anataka kuishi hapo.
So ile ya Magufuli ni kumalizia.
wanamtukana.
Hakuna.
Yeah, Magufuli account ka yake. Yeah.
Alafu term yao inaendanga how many years?
5 years tu kaa yetu.
5 years, eh? Okay.
So inakuwaga hizo elections waga ni 5, 6, 7.
Wakenya
So hao ni hii mwaka, Uganda ni next year, alafu Kenya ni 2027. Najua hivyo?
Okay.
Waga like every region iko na nini. Alafu hata, yes, every year.
Oh, every year.
So hata,
Ikianza election term ni zinaenda consecutively.
yeah. So hata vile kwa tunawatch hiyo documentary inaitwa 58 Years Later, hiyo documentary ya Botswana, ulisikia huo nini akisema that wangetaka sana kwenda kukava TZ na UG, but sasa hawezi jo.
Ya Botswana.
'Cause pale ni rigging.
Oh, hawezi.
Pale unajua tunajua tayari. Mimi mwenyewe niamshe saa 6 usiku. Hata niamshe na ile raya ya YUK.
Mm. Mm.
Ndaiambia because Museveni is president. Like unajua Museveni anaenda kushinda.
Yeah.
Alafu sasa hapa tunajua ni Mama Samia, unacheki.
Mm.
Lakini still even with that level of dictatorship utapata ni juu raya za kawaida. Unachekigi ukiona hata hizi raya za kawaida on a random street, especially place kama TZ saa hizi, bado mayouth wako kwa ile stage ya siasa hainihusu. Unajua Mama Samia anafanya kila anafanya, siasa hainihusu.
Yes. Mm.
Mimi wacha niende nijitafutie chakula, mbona nihusike na siasa? Unajua hiyo ujinga.
Yeah.
Na kile tunasahau ni kila kitu ni siasa. Chakula ni siasa, stima ni siasa.
Mm.
Ulichikia story ati gas, hii gas, hii gas Kenya, hii gas juu I think tunauza sijui 256 sijui per what.
Hata usingizi you guy.
Ati hao wenyewe wakiimport wanaimport na 95 bob. Hii ingine yote ni markup.
Ni nini?
Yeah, plus taxes, plus ni kutuumiza tu kama wananchi.
Mm. Na tunapumua gas you guy.
So yes, so politics ni important sana. Check it. So Mama Samia pale nini, but Boni I hope amesikia jo asiende hiyo inchi jo.
Si wa Kenya.
Acha tu waimbe.
Ah, Boni atarudi you guy. Unajua Boni, Boni huwezi mstop.
Acha waimbe bongo.
Boni atarudi hizo maeria.
Tu nini?
Ama hapo Horohoro watakuwa wanasimama boda. Mwambia njoo. Sisemi Mama Samia.
Yeah, 'cause you guys saa hizi jo pia kina Sudi wanaweza tuamulia jo.
Hey, you guy. Mm. Mm.
Unaleta zile za kichwa hapa Kenya. Alafu unashikwa, napelekwa zinakudunga nini umelala, valishwa tisho imeandikwa fuck Mama Samia, unaekwa horohoro hiyo side ingine.
Mm. Mm. Mm.
Ikae mafuere anasikia umefika jo, ikae wewe kwa msibe
Eh?
Anakuwa alert.
mafuere. Mafuere anakuwa alerted.
Ah, ai, ai, ai.
Nasikia tu zile zangu za leta koleo.
Mm.
Hey, sikia jo.
Oh, kweli, ai, ai, ai.
Sikia leta
Ah, nani
Eh.
koleo unajua.
ulicheki tweet ya nani? Mkhohozi.
About Bobi Wine.
Kainerugaba.
Kainerugaba about Samia.
About ile alikuwa ameandika, sikuchekia Samia.
Akisema I'm an admirer. Sijui you've portrayed sijui nini. Of sijui
Na kwani pia UG inaingizia Kenya ama?
Yeah, wote
bravery na
Huh?
wanatuchukia.
nini. Asanti mama.
Mm.
Unajua nani akikupraise you must be very wrong.
Kainerugaba akikupraise kuisha. Wewe jua wewe ni dictator.
Yeah.
Because yes ni wanna be dictator.
Yeah.
Si anangojea tu budake. Niko sure anaingia kwa bedroom asubuhi anamshika shingo. Anajua, ai, mzee.
Hey, haikufi jo.
Mzee, what is your problem?
I know, yes.
Niko sure juu huo mzae.
Mm.
Huyu UG wakiachia huyu mzee take over.
Mm.
Ah, you guy ni ndio story.
Like UG wasimake your mistake. Muhoozi akitake over, that's another like 40 years of torture, no,
Mm.
Mm.
not any of third worldness.
Mm.
Yeah.
'Cause Kampala jo kaka matako jo.
Mm.
Kampala like no disrespect.
Ukakaa
Mm.
Yeah.
Muhoozi tu, kama tako ya Muhoozi.
You get no disrespect to Nakuru, but Kampala na Nakuru zinachezea the same league.
Au zinabishana.
Zinacheza na Kihika.
Yeah, zinacheza hapo na hiyo area ya Kihika jo.
Na Kihika.
Like Kampala uchoma. The only beautiful places in Kampala wanga ni hoteli na jusko owned na foreigners.
Mm. So,
So ukiendaga pale unapataga hoteli ni ya kifahari.
Oh, okay.
Mm.
But Kampala yenyewe inakaga tu ka rasa imeparara.
Mm.
Nani? Rasa ya dema na matako ndogo, alafu imeparara.
Mhm.
Dem mwenyewe ni sura mbaya. Unachikila
Suka blindfold Kihika umpeleke in the middle of Kampala.
Mm.
yeah, ana launch maji tu.
Ana launch maji.
Alafu atahitaji. Because town ni chafu. Town ni chafu, like ile red soil.
You guys nataka kufika hizo area unasemaga zinachoma hiyo design.
Kampala uchomaga
You know, I'm
Eh?
design nyingine.
supposed to visit Kampala around October huko, maybe 2-3 days.
Eh.
Mpaka let me not say the dates. You
You guys, mi hata niza kuadvise saizi.
Hey, we. Ah.
Chunga sana you guys.
In fact hata UG niko sure wanaangalia Wakenya wale wanaingia huko sana. Because unajua pia niliona nani ametweet about hiyo story ya Boni huyu alikuwa anaiongelelea sana. Huyo Bobi Wine. Ah, alikuwa anaiongelelea sana. Hata vile umesema story ya tweet, nimefikiria ni hiyo ya Bobi Wine because alisema I need this man in my basement.
I think.
Alikuwa ameandika hivyo kwa Twitter, ameweka picha ya Bobi Wine.
Oh,
Unashindwa hizi ni gani jo?
Alafu unajua kiliwaga na hiyo fala, na hiyo behave ni kama unajua sasa ako loyal to budake.
Mm.
Hakuna guarantee ako loyal to yeye.
Mm.
Yeah, budake anaweza dead hivi jo. Ni kama ile Mnangagwa.
Mm. Mm.
Mnangagwa jo waliruka nani hata kabla dead Mugabe.
Yeah.
Mm.
As soon as Mugabe alituparada, aliamua kwenda huko.
Mm.
Mugabe si alikuwa na expect watoto yake ndio ata take over.
Yeah.
Yeah, so hii raya waga inanibamba kwa sababu nafikiria ati hizi raya ziko loyal to yeye.
Na wife.
Ira ya nini?
Haziko loyal to wewe.
Kuna uprising ina go through the West, eh? Kama of course whatever is happening Ivory Coast as we speak, eh?
Cote d'Ivoire, yeah.
Tunajua kamechie kuko, eh?
Yeah, sikuwa najua.
Yeah.
Wameng'oa Orezo?
Yeah, ule fala unajua hicho kifala,
Watara.
Mm.
mimi sikuwa najua story because hicho kifala unajua kiliwinigi election kakuwa rigged out.
Mm. Mm.
Nilikuwa na Gbagbo. Mpaka Gbagbo akaishia Hague.
Mm.
Long long.
Alafu hicho chenye kina come kudo the same bullshit, eh?
Bag.
Mm.
Yes.
Because kilikam ki extend term yake. Hizo mafala mtu shindwaga nazo.
You guys ni when 19th usiku.
Wamemtoa you guy. Wamemtoa.
Yeah.
Mm.
So in the wake of 20th and 21st, 22nd. I think ni 21st sasa.
Ni masoja alimtoa man.
Yeah.
Oh.
Alafu sasa the nini, the funny thing ni the civilians.
Civilians wana celebrate.
You guys wana praise, walikuwa wanarushia hizo convoy za military flag ya nini, flag ya Cote d'Ivoire.
Mm. Mm. Ya Cote d'Ivoire. Mm. Hata nilicheki masoja wengine wamebebwa na mabega.
Cause hiyo rani yenye
Inakaa huo Rezo alikuwa anatesa hizo raha za kawaida.
Oh.
Huh?
ilichukuliwa Ouattara akavalishwa nini, akavalishwa nini za jeshi,
Mm.
Yeah, mimi sikuona.
alafu akakuwa blindfolded. Yeah.
Oh, hakutoa zile make noise.
Mm.
Make noise.
Sasa kuna raya imepatiwa 3 days.
Yeah.
Eh? I resign.
Yeah.
Guess ni nchi gani?
Azi sijui. Mimi just takuwa nikifuata. Mimi nimekuwa nikifuatia tu story za Boni.
Eh.
Leo niko antirada mbaya.
You guy Paul Biya, you guy.
Mm.
Yeah. Oh, Cameroon.
Amepewa siku 3.
You guy Africa, yeah. Ah.
Au kiko 97.
Cameroon
Mm. You
Au
kamenuka, you guy.
guy
hiyo kiko karibu kudate. Lakini Paul Biya, according ukienda saizi upate Paul Biya muulize wewe ni president hajui.
Eh.
Because yoga na dementia.
Mm.
Eh.
Yeah, kuna time jo ashaendaga kwa press conference.
Mm.
Kuza amepelekwa na hajui kule yuko.
Mm.
Aliamka tu akaishia. Paul Biya hajui. So yeye utapata wife wake, watoi au ndio na control.
Eh. Hata huu mwingine wa Equatorio. Nimekuwa nikicheck wananchi wame Bang, ni hiyo area ya Bang.
Yes, pia
Yeah, Ebang, yeah.
area ya Bang jo.
Hiyo area ya Bang wanasema wamechoka.
Yeah, 'cause ni family. Hiyo area kina Ebang, mi ukinipatia hiyo country 5 years na iturn into a mini Dubai.
Eh? Mm.
Because it's rich country.
5 years, it's a very rich country, iko na oil.
Mm. Mm.
Hizi raya zina spending kido yenyewe. Si alright nini? Iko ina dinyaga nani jo?
Mm.
Eve, wa Rough Riders jo.
Mm.
Ishaionaga tule tu pause jo.
Mm.
Alikuwa
Ishaituonaga hivi jo.
Mm.
Rough Riders.
Mm.
kona mride rough.
Yeah.
Ay, you guy Eve.
Kweli raya. Ni shake ya.
Shake your drop
Shake your asses, break your glasses. And you drop your glasses. Shake your asses.
drop your glasses, shake your asses.
Eh.
Yeah.
Mm. Ah, Eve jo.
Iko ina dinya Eve.
Yeah.
Ilikuwa dinya Eve? Na ni do, si ndio? Of course ni do.
Na ka umetupata tukiwa katikati ya conversation, hatubongi juu ya Trevor.
Eh.
Sawa.
You get, that's the breaking news you get.
Tuko country ya Ebang.
Oh, yeah, Cote d'Ivoire hiyo.
Breaking news ni hiyo nini story ya, I think the whole of by the time tuna shoot,
The whole of Africa. Yeah.
Yeah.
Mm. Mm.
ni streets zimejaa army.
We, wapi? Cameroon sasa.
Cote d'Ivoire.
Cote d'Ivoire.
Cote d'Ivoire.
Na hiyo raya
Alafu unajua hizo raya zimeingia, inasemekana zinadai raya nini Burkinabe. Ni kama nataka ku.
design ya Traore.
Yeah.
Yeah, washikane shikane Mm.
But saa shida ni the same way we never romanticize.
Yes, military rule.
You know the first thing they did? Of course, the first thing they did ni Kushika hii raya ya make noise, internet, because they didn't want word to go in, word to come out.
Second thing, internet, eh? Uwaga lazima.
Yeah,
But hii kitu waga unajua vile musemaga, like if you speak the truth lazima utajicontradict, yes?
yes.
Nikicheki kitu ina happen country kayo una understand, 'cause huu Ouattara tumetry democracy, we've tried, tumehold mpaka elections, we mwenyewe ukanyang'anywa election na Gbagbo, sindio? Watu wakakufaitia mpaka ukapata presidency, alafu unakaa mna do the same amount of bullshit. Unacheki, like at some point wase watakuwa like, afadhali hii democracy ikae. The same thing ina happen hizi macountry kaa kina TZ na kina UG. You can only push people so far. Najua ka ufala, unajua yeye anachukua since yeye ni head of military, ye Muhoozi, ati yuko safe zi. Funny enough, tukifikiria juu ya coup, probability ya coup kuhappen TZ na UG ni higher than Kenya.
Very high.
Ni higher than Kenya, because Kenya who feel like there's a certain level of, we are not living, because TZ kukiwa na coup na uzime internet, apart from kumiss coach Bongo, nini tena atamiss? Hawezi ongea.
Yeah.
The only time wako allowed kuongea online kawa kismile, okay, tunaishi vizuri, hey. Unajua Kenya kuna kuwaga bado ni watagora ile tagro.
Like as in
Kenya na kuwaga ile tagro kunapitia kwa hii nchi. Hey, afadhali Somalia. Raza Somalia ziko, tulia,
You guy, unajua ile clip ilikuwa ina trend hizo maeria zao. I think hata nilifanya Samia akafunga mneti.
Yeah.
Ni ile raia inaitwa Nuru Okango. Cheki vile ilimchomea. Ilimchomea jo.
Ngoja kuchekia.
Samia, wewe unaweza kujoa kwa balcony. You guy. You guy wa TZ walikuwa wamecomment hapo chini matusi ya nini lakini inamaanisha nini you guy?
Yes.
Yes, yana.
Inamaanisha zile vako za Islando. Ile raia utokaga tu bedroom you guy. Na kukojoa kwa streets na unarudi So vile nilisikia unaweza kukojoa kwa balcony, nilikumbuka tu hizo vako za huruma.
Na yeah, yes.
Unasikia tu mkojo inakaa imekuangukia kwa kichwa.
Yeah, afu shida ni akikojoa utashinda. Nini hiyo? Ah, mafuzi. Mafuzi. Kutoka mwaka gani ule? Yeah. So but hizi country. Oh, so Ouattara imemnukia.
Ouattara, yes, Ouattara.
Hicho kimsee kina deserve hivyo.
So the thing is, walikuwa wanasema they cannot guarantee his safety where he is right now.
Masoja.
Uh-uh. Like wase,
Of course watamtocha. Masoja wanakuangana za ovyo, watamtocha mbaya sana.
like the international community, maybe news nini, journalists wanasema they don't know his whereabouts, but he's currently na kwa custody ya nini, ya military.
But ni poa, ni poa.
Yeah, but kulikuwa na celebration.
Wacha wave. Hiyo wave iko.
Hiyo wave ya West Africa.
You guys, so
Cause usha notice wave za Africa hizo, usipoteze thought.
yes.
Ilianza na North Africa, alafu wave ikaenda, sasa imeenda West. Unacheki?
Iliingia Mali kwanza. Mali unajua ilikuwaga after 2 days, after 3.
Yeah. Mali si iko West pia, man.
Mali kwa West.
Mali
Yes, nakwambia.
Mali ndio kalicheck you guy.
Sinakwambia sasa ilianza na North. Hii North, Tunisia, Egypt, hizo country, kalinuka Libya, si ndio? Libya of course in hindsight ilikuwa mistake. But Tunisia, Egypt huko kanuka. Sasa hizi iko West. So hizi raya za East, hizi especially hizi madikteta lazima zianze kufikiria. Zisiangalie Kenya, zinafaa kuangalia Kenya as a country that shows you democracy can work. Even have sham elections that look real. Because Kenya pia niko sure tumekuwa na some sham elections. Hata ya 2027 hatuko sure kama itakuwa sham ama zi.
2017 you guy. Ile yenye Uhunye alifanya akiwa solo. Hiyo ilibo.
Yeah. Yeah, ile mpaka watu walikuwa na vote. Yeah.
Ile
But sasa 2027 hatuko sure kama itakuwa sham ama itakuwa nini. But we feel like we have a say in our country. Hizi country kaa kina Uganda, watu wa feel kama wako na say. And that's the reason why hiki kifala kinafaa kuwa budaki ataishi. Hicho kinafikia ati budaki akitake over. Niko sure kuna fala fulani iko pale iko tu.
We are waiting.
Lurking in the shadows.
Alafu kitu funny, hata ule mother kuzo budaki dedi by nini, ule mother ndiye anakuwa president. Mi nikishakuwa president.
Museveni.
Yeah, huyo mother nikishakuwa president sema rusha hii raya ndani. Yeah, mimi naweza irusha ndani plus familia.
Huyo si madhake.
Oh, kuna ule
Zi kuna kwa na mother.
Oh.
Kuna mother vice president.
vice president mwenye every time akikame up lazima tuangalie jina yake.
Yeah, sasa tu jina
Oh, ni vice.
Ajulikanangi.
yake.
Oh.
Ajulikanangi ma.
Aya julikana kicho.
Unajua watu kama hao ndio waga dangerous. Ni kidesign ya Kimoi vile alikuwa chini ya Onyato.
Sasa wewe ulikuwa unajua Samia?
Amecheza chini. Eh? Mimi sikuwa najua Samia.
Unajua Samia?
Mimi nilikuwa najua hizo, unajua Magufuli alikuwa pia ni mtu ma clout. So tulikuwa tunamjua mbaya. Ndio alikuwa na zile za Moi zile wapi wapi mhudumu hapa?
Njoo wananchi wanaendelea, alikuwa na hizo ma highlight mbaya.
Mm. Anaitwa Jessica Alupo.
Yeah. Huo Jessica Alupo jo.
Yeah, Jessica ako tu.
Yeah, lakini
Watu kama hao ndio kuja wanakuwa
You
you get
maprezo, eh?
snooze, you lose.
atupatiangi Magufuli credit. Ile raya ilikuwa inaogopwa mpaka vile ilidedi ilibidi wa make sure imededi jo. Unotice kuwa na announcement after idedi ilikuwa like amekufa kweli. Kusunsa sema rais ametuacha, alafu Magufuli oh, mmesema nini? Ilibidi 3 days niko sure alikuwa anaenda na test temperature wako, amekufa ma.
Mm.
Oje hivyo ilichukua time kabla ikuwe announced that imededi.
Mm. Na alikuwa hii area, eh? Mm. Mm.
Alikuwa hii area kwetu naye.
Allegedly ni kama ni Nairobi.
Yeah, inasemekana alidedi nini the same place nani aliokolewa Tundu.
Mm.
Hapo Nairobi Hosi.
Oh.
Tundu aliokolewa
Oh, pale nini?
Ai, you guy basi ndio maana wanatuchukia.
Nairobi Hosi. Yeah.
Kama hawezi enda unajua sisi at least unasikia tumeenda India.
Najua nimekumbuka jana tukiwa kwa cab, tukiwa watatu tukienda hivyo.
Yeah.
Hiyo area inaitwa Ong'ondo Roundabout.
Oh, Ong'ondo Were.
Ong'ondo Were ile ya pale nini?
Yeah. Pale City Mortuary.
Mimi nilijua na raia ya Nduthi.
Eh.
Juu ilikuwa inataka kupitia njia nyingine.
Mm.
Sasa aliuliza tuingie na Ong'ondo na unajua mimi unajua sijaisikia mimi nilikuwa Afrika ni road. Nikamwambia fanya hivi, ingia na Mbagathi.
Tumeingia na Ong'ondo. Eh.
Unaona? So nikaona ni kama ashikira, nikamwambia Raila Odinga we. Akasema oh, ndio nasema niingie na hiyo Ong'ondo. Nikamuuliza hiyo Ong'ondo ni gani? Akasema si ni hiyo roundabout. Inaitwa Ong'ondo roundabout.
Ah.
Nikashindwa raia za Nduthi zishabandika hii rounda jina.
Mm.
Yeah.
Ne?
Okay. Enyewe si nini, si place ya ni nini ya uhai? Kuna sema nini ya uhai?
Mfano wa uhai.
Ah, hiyo place si mfano mzuri wa uhai.
Ah, si mfano wa uhai.
Yeah. Au, ni mfano hai, mfano hai.
Si mfano hai.
Yeah, mfano hai.
Ene sehemu hiyo.
Yeah.
Eh.
Huwezi tumia Ong'ondo Were. Azi, Ong'ondo Were ni mfano hai kuwa Nairobi hakuna usalama. Unajua hiyo sentence ina make sense, eh?
Yeah.
Eh.
Yeah, jo. It's an example that's alive. Unajua like so
Mm. So wewe ungekuwa, nilikuwa nikuulize swali. Hold ya nini yako. Ungekuwa kwa hiyo hotel room na unabishiwa mlango.
Hey, you guys, jo mingi sana. Nipelekeni tu airport. You guys mwaga bitch.
Ay,
Mwambiaga wasee ikikam to hizi stories za torture, I identify as mimi ni she.
The Brenda in you, eh?
Yeah, jo. You guys hapo Habakuk hakuna. You guys ni Brenda haraka haraka.
Eh.
Unacheza ni.
Because TZ, TZ mi hata kuingia sasa itakuwa ni shida mzee.
Yeah.
Eh.
Mi Zanzibar nitaionea tu kwa video.
Itakuwa ni shida.
Mm.
J, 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 J. Tis, eh? Zanzibar naionea tu kwa J, J, bali J, J. You guys ingi huko jo.
Mm.
Ay, kama wanakuja hospitali Kenya unatatiza kudo nini you guy?
Mm.
Sina maanisha kama wanukia design nyingine, huyu msipompeleka Kenya huyu ataenda.
Mm.
Juu kama president, unajua nimeangalia hiyo kama president wao anakuja hosi hapa. Then maminister wote hukuja hosi hapa.
Yeah.
Mm.
Yeah. Alafu unajua shida ni naweza kuwa naenda kwa hotel, naenda kucheck in. Alafu nisikie tu hapo kwa reception, Bwana Mafuere, Mafuere kuja. Au kumbe jo Mafuere hata si the torturer. You guys nishaanza kuconfess. You guys, sina ubaya. Nimetoka tu nchi ya muungano wa East Africa inayoitwa Kenya. Kula ni serious tu.
Ay, ni serious manze.
Eh?
Pale ukiona akina nani, unagi unaangalia gara za TZ unaona inasema save me. Kule save me.
Mm. Mm.
Like ile country ni si mchezo.
No, si jokes.
But tukitoka hapo acha tuangalie Kenya. Kenya of course pia one of the biggest headlines this week ilikuwa ni story na the public seal, si ndio?
Mm.
Mpaka si wenyewe tulienda tukabaki tumerant na tukajam kabisa. Mimi nakumbuka nilidismiss Otiende Amollo. Kumbe Otiende Amollo jua alikuwa amesema ukweli. Hizi raia zilitry kuchange constitution kwe public seal ipelekwe kwa ofisi ya Korir, si ndio? Hiyo inaitwa Korir ama Kosgei?
Mm. Koskei.
Kosgei.
Mm.
Yeah, hiyo Felix Kosgei. Zilitry kuchange.
Head of Public Service.
So ukiona ile nini nani aliweka Otiende Amollo alikuwa ameweka kapicha, kuna ka line ka red hivi. Hiyo line ya red ilikuwa zile zi walikuwa wanataka kuchange katiba, public seal ipelekwe kwa ofisi ya Kosgei, si ndio?
Wamechange katiba?
Mm-hmm.
Akina Otiende Amollo akasema zi haiwezi happen hivyo. So lazima
Oh, kwa hivyo alikuwa saidi ya Raya, hakuwa saidi ya Ruto.
so the same way nilibaki nimeongea mbaya juu yake nikisema wanatudanganya, kumbe alikuwa anasema ukweli. So ndio sasa ikabaki imerudishwa jo. Yeah. So haikurudishwa. So akabuda kanaitwa nani? Anaitwa nani akabuda? Huyu buda wa government spokesperson Isaac Mwaura.
Isaac Mwaura.
Mora.
Mm.
So jo sasa ilibidi akuje jo abaki amemeza kohozi.
Mm.
Kuza alikuwa ameongea mbaya before.
Alafu sasa ikabidi akama nini, 'cause earlier in the week, of course, alikuwa ametuambia, alikuwa amejichocha vile ati the best office ni the office of the nini hiyo, unajua hiyo? Ati hiyo office ya public service, the closest, and that's why sasa hiyo seal hiyo seal iko kwa the president.
Yes. He works hand in hand.
The president.
Wacha tumsikize.
Katika ukiangalia, when you look at the law, the law is very clear. The seal is under the head of public service. That is the law. It was passed recently because of the executioning. The role of the head of public service is to execute the orders of the president. That is why even my office is under the executive office of the president, chief of staff and the head of public service. Next question.
So, Daktari, that is to say the AG doesn't hold the government seal anymore.
The new law is that the head of public service is the one who has the public seal.
But was it communicated to Kenyans? Are the citizens aware that the government seal left the AG's office to head of public service?
Ronnie Reagan, that is a process that went through Parliament. The law was passed. There was public participation.
When was that?
Sometimes last year.
Unasikia hizi story za kulikuwa na public participation. Uko like, but I'm part of the public, sikusikia hii story. Walisikia story ya public seal?
Z.
Kumbe walisema hivyo wamepitia public participation, raya za parliament ndo zikaiua, otherwise sikuwa inaenda kupita. Yeah. So I think maybe raya za parliament ndo zilikaa chini, siko like, hey, unajua huyu ameingizwa juu yetu, unajua madha ni mjaka, iko hii hatuwezi kubali aende na hii power, acha nibaki na power kidogo sisi, 'cause I make sense vile hiyo nini haikupasiwa.
Yeah. Waeke kama ni public participation.
Do you know now?
Waeke kama ile walieka ya Gachagua, Bomas of Kenya.
Yeah, tuende.
You guy, mimi sasa next one. Wakisema tu ni public participation, tunataka kujua bla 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 kuhusu deni ya Adani. You guy, naenda kutoa maoni yangu mbaya.
Yenyewe vile raia imesema ndio hiyo, that was a real public participation.
Yes.
So hata history ya social media, wacha tubonge nazo history ya social media, matako zenyu, kabla tuende South Mugirango, kabla tuende South Mugirango, tupatane Bomas.
Na ujue. Yes. Kuuza sera.
Yeah. Public participation ya social media.
Watu unajua hapo ndo mahali huyo msee alitoa nguvu.
Yes. Bomas iko under renovation.
Unajua huyu msee nguvu yake yote ya kupinga Ruto ilitoka kwa hiyo public participation. Because hapo ndio ilikuwa kufa dereva, kufa makanga.
Kufa makanga.
But
Yes.
Wakenya wote walisema hii.
what happened after your public participation?
At least unajua ilikuwa.
Yeah, ilikuwa
Unajua, ilikuwa, yes.
Ilikuwa unajua
na pia kuna raya zilijoin.
It was a huge shame for them.
eh?
Yes. Yes, but at least watu walikuwa wamesema nini, makanga dead. Cheki, so wale makanga kali dead.
Kufa dereva,
Kufa
Yeah.
kufa makanga, kufa dereva, kufa
makanga, kufa makanga.
So hii ingine pia wafanya hivyo, but so hii ya public seal hii raya ishatokea, ishatuambia vile nini.
makanga.
Wacha tusikie vile ilimaliza hii, alafu sasa tutasikia vile ilivonga moments later.
Last year. So let us maintain that way.
Okay.
You can confirm with the Hansard. You can confirm with the proceedings of public participation. And there's nothing wrong with that, for your information.
So what happens to AG?
So therefore, the AG remains with his powers as the principal legal advisor of the president. But the seal of the president, of the government, is within the executive office of the president.
Nasikia hiyo jo. Alafu the AG remains with his power. Niko like, it's me, it's me, Dorcas. Alafu nasema Dorcas hauko na Rigathi.
Alafu anasema,
Sisi we are Dorcas. Mimi ni Dorcas tofauti. Yeah. So kalienda kamenuka.
Oh, clip imeisha.
Yeah, hiyo sasa ni that was before.
Because that
Wachiki vile alidismiss story zote, akasema ina belong kwa the office of the nini hiyo, the public service.
Yes. Na alikuwa anasema without fear of contradiction.
Yes.
Without fear.
There was public, how did it leave?
There was public.
Were Kenyans notified? Akasema there was public participation sometime last year.
Yeah.
And the motion was brought to parliament. Hata vile amesema parliament.
Yes, yeah, parliament. And there was public
Sasa
Okay.
participation.
kule tunaelekea tutakuwa tunachunguza public participation kule na tunaingia
Ziko.
'Cause hata ya social media kuna public participation,
huko.
Yeah.
najua, lakini utawachekia iko. Utachekitoa public participation vile nisema ni Sudi Murkomen, Farouk Kibet, ira ya inaitwa Koskei. Alafu sasa ndio for diversity,
Cherargei. Cherargei zikosa hapo.
Acha Cherargei akoseaje?
Cherargei zikosa, alafu for diversity pia Wandayi.
Yeah, energetic.
Always smiling.
Mr.
Yeah.
Energetic.
Yeah, so after watu walijam, so jo kuna hiyo news article ikatokea that the public seal imekuwa nini, imeibwa, sindio, imemoviwa to the wrong office. Mpaka kulikuwa na ile headline jo ya ilikuwa ni The Standard, walikuwa wameweka jo Ruto ameshikilia kisil fulani. Yeah, so ikabidi sasa ni kuretrace back the footsteps. So iraya jo nika ilipigiwa, kaulizwa, Mwaura, umeamua kuvunja serikali, Umeamua, are you working for Gachagua?
Yeah.
Ajokola itwa Mwaura. The first thing utaulizwa ni ukifanya gava iharasiwe ni, are you working for Gachagua?
Are you with Gachagua?
You know? Are you with Gachagua?
Are you the one leaking the secrets?
Yeah.
Yeah.
Ira the next thing ilidu ni iliitisha.
You guy amemwaura zote. Unajua kumwaura ni ile kuvomit.
Eh? Maona.
Yeah.
Ile kuvomit ya tei.
Si aliitisha nini? Press conference haraka.
Eh. Mm.
Wacha sasa tusikie.
The public seal is actually under the custody of the Attorney General as per Article 9 of the Constitution. And if we look at the Office of the Attorney General Act, Clause 2 on definition of terms, it clearly states exactly that. And so therefore, this needs to go on record that the public seal is not with the head of public service, it is with the Attorney General, and that is misinformation, disinformation that came as a result of a process in Parliament that, of course, it was deleted. It was a proposal, it never went through, and we want to tell media houses to verify their facts before they publish that.
Sikia ufala. Ana blame media.
Media, nani
Na
Media, yeah.
alitupatia information yote?
yeye mwenyewe alitokea.
Si alikuwa kwa media?
Akatupatia the news. Yeah.
Si alikuwa kwa media? Si nimesikia akiulizwa maswali kwa ile video ya kwanza akiulizwa story ya jamaa manze.
Yes. Alafu Raia na blame media ati state your facts.
Mm. Mm.
Media ili report what you told us without fear of contradiction.
Yes.
Mm.
Yeah.
Mm.
Mpaka akaulizwa how did it live?
Alafu sasa hizi
Mm.
Akapeana clear details.
Na hata akamaliza akasema next question.
The process.
Mm.
Next question.
Kulikuwa na public participation.
Yes.
Yeah, but inakuonyesha hizi raya jo zina change sheria jo.
Yes.
Like zina change sheria design nyingine ni hizo gaga chini. Zinasema zile za sasa tubadilishe sheria gani? Okay, sasa ndio Ruto asaini lazima igo through hapa na kusema kwa ile time Muturi alikuwa anachoma.
Mm.
Muturi alikuwa anasema kuna dola aliambiwa ati inafaa kuingia Kenya na siingie through treasury.
Akiwa Dubai.
Akasema z.
Mm.
Kusema hiyo ni ile unaachiagwa unafanya kitu kama hiyo, alafu president mwingine akikuja wewe ndio unakujiwa sasa.
Mm. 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 Mm.
Unajua?
Oh, ilikuwa ingie as grant but not through the ministry.
Yes. Yeah.
'Cause sasa unajua kama ni grant inaweza kuwa misused in whatever manner.
Mm.
So hii raia ikakataa.
Mm.
Ilikuwa not even through the treasury. Like hata treasury ilikuwa inafaa kujua. Kwa inafaa tu kuingia pale CDA na haraka haraka tu.
Iingie tu kama hewa.
Unajua
Oh.
Iingie kama nzige.
pale CDA.
Kwa hivyo Murkomen alikuwa anajua amekachora mbaya.
Ah, but hizo raya zimekachora. Umecheki wiki jo.
But now the fact that kuna hii in and out of the seal, in and out, are you still satisfied that hiyo seal iko na nani?
Mm.
Na Jessica. Mnamuita Jessica ama Jennifer?
Mm.
Dorcas.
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 Dorcas Awuor, I doubt.
Mm. Hata si mambo na satisfied. Kama ilienda ikafanya kitu mbaya na ikarudishwa.
Ndio tu ni
Juu maybe
Au utapata tu.
kuenda.
imeenda imeuza Adani, imeuza Tsavo, imeuza Amboseli, National Park zote you guy, and then wamemborudisha Mwaura membo.
Wewe ulichikijo hizi raya zinataka kutengeneza hoteli
But it's very easy kujua mahali ilikuwa.
Mm.
katikati ya forest.
Yeah, nilicheki.
Yaani kumess the whole ecosystem kabisa.
Mm.
Like hoteli katikati ya how much is enough jo?
5 acres.
Ila ya like oje inafikaga hiyo level jo, like hata akina nani jo George jo hamjatosheka, si mimi imetosheka.
Yeah.
Mm.
Ambia ni watoto baba imetosha.
Eh?
Sawa baba.
Wacha kuiba.
Imetosha baba. Like how much is enough? Like hoteli katikati, unajua vitu kama forest unafaa kuzipreserve.
Eh.
The same thing nilikuwa naambia Ian. Ian tulikuwa wapi? Ile tukiona miti, tulikuwa na nyuki na Ian.
Yeah.
Kuna place tulipita tukapata miti kwa streets, alafu naweza angalia kwa hizo miti nilikuwa naweza ona pale zinaishia.
Tukiwa pale Murang'a. Murang'a.
Na nilikuwa naambia Ian like the average highway in America iko hivi na huwezi ona pale miti zinaishia.
Mm.
Hii ni first world countries, miti zimejaa. Sisi tunataka kuingia mpaka kwa forest tung'oe miti. Yaani unajua nashindagwa like kama fala, how much is enough? Kenya ni ugly. Mtu asiwahi kudanganya history, sudanganyagwa ati sijui nature. Shuka tukwagi one with nature.
Mm.
Yeah.
Hizi story sijui ya kujenga makeja karibu na barabara. Majua kunaga hizo jinga.
Mm.
Keja ziko huko, baroni enjoy miti jo. Kuna place tulishare na Mr. K4.
Mm.
Ilikuwa ni nini? New Jersey.
New Jerusalem.
New Jerusalem, place ya Redman. Kuna shino, Redman anaishi kwa msitu.
Mm.
Hii ni city gani?
Mm.
Like miti.
Kumbe ni mse wa Ocha.
Mm. Mm.
Alafu sisi tumekaa tukaambiwa hakuna miti. You guys, the last time raya like unajua kuna kuangalia ujinga sua sio ati oxygen kutoka kwa miti.
Yeah.
Oxygen inatoka kwa miti. Raya za huruma zingekuwa zishadedi.
Mm.
Raya za huruma zingekuwa zimededi.
Yeah.
Unajua hivyo? Hakunaga miti Huruma, Mathare, nini, miti yote imekatwa.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Raya, the only raya zina nini pumua ingekuwa ni oh, hata ungekuwa unaarestiwa.
You get.
Mm.
Unakuwa tunakupeleka ghetto.
You get. Hata ungekuwa na Omolo, you get.
5 minutes. Yeah.
Eh, eh, eh.
Ikawa Yole.
Ingekuwa ni yeah,
Mm.
Hey.
si ndio?
Mm.
Hakunaga miti.
The desert.
Tunakata. So saizi zinataka kuingia kwa forest zinini hicho. Zinini miti. But at least tumejua the Public seal iko na Dorcas. So sasa ni time ya Dorcas kutokea, kujeni kwa ofisi mwangu muone public seal, ndio huyu.
But
Ndio huyu hapa.
But it's very easy kujua mahali ilikuwa.
Eh?
Unajua unaenda tu uliza tu stripper. Nani alikuwa Timba XO Tuesday?
Mm. Mm.
Yeah.
Unapata ka coat of arms kwa rasa.
Alichapua yake. Yeah. But sasa kuna nini moja ile siku hatukusoma hii, tuliruka hii story.
Yeah.
Kuna raia inajiita Sativa 255 ama Sativa 17.
Mm.
So ya 255 ni nchi gani?
UG.
255 ni TZ.
Mm.
Ni TZ.
On TZ?
TZ UG ni 256.
Oh.
Sikia jo vile Sativa alisema, tuna taifa la kisenge sana. Hawa wakina Mafuele wanaona kama Samia Mungu. Huu ukatili waliomfanyia Boniface mtapata majibu hapa hapa duniani. Yaani mnatamani dunia nzima iwe machawa kama nyie. Leo mnamtesa mtu kwa sababu kagoma kusema asante Mama Samia. Hiyo ndio dikteta, huyo ndio dikteta Samia ambaye anatamani hata miti iwe inaongea inasema asante Mama Samia. Usenge tu, tutakuwepo. Yeah, unajua hivyo.
Mm.
We'll be there.
Hizi raia zinasemaga hivyo,
Mm.
Yeah.
tutakuwepo.
Yeah.
Tutakuwepo.
Hata Mama
Tanzania tutakuwepo. Mm.
Ile time.
Samia nani si Mama Samia, kuna kwa na dem fulani tu ule Sehai, ule alikuwa kidnapped hapa Kenya.
Mm. Mm. Mm.
Sehai Sarungi pia anakuwaga na saying hiyo like tutakuwepo, because change will come, nothing stays permanent.
Mm. Mm. Mm.
Hizi raia zicommit hizi atrocities, lakini zinafaa kujua hakuna kitu waga permanent.
Yeah.
You guys, mi naona ni kama Afrika sahii kanaanza.
Everything waga na end.
Nchi zote unajua. Ukiangalia hata maboi wa UG, you guy wanasema jo wanataka kunukisha mtu wangu.
Mm.
Yaani wameanza kuona kama Kenya wameendelea hivyo sababu ya democracy,
Yeah. Kuna yeah.
Yeah.
then pia sisi huku kwetu itabidi. Si unaona huo Tundu vile ameshikilia, unajua wako na kiongozi wa opposition saa Tundu ameshikilia, niliona akiwa gym you guy.
Yes.
Hii mguu yake ilipigwa ridhe mpaka ikaharibika.
Yeah.
I think ni right.
Yeah.
Iliharibika kabisa, so kutembea inakuanga shida kiasi.
Okay. Na unajua nini? Umse director wa hiyo 58 Years Later, aitwa Ras Mtabaruka. Alikuwa of course amedo documentaries kama hiyo Sierra Leone. Nchi ingine ilikuwa gani?
Ghana
Ghana na sasa now this na yeah, Botswana was their last one.
na Botswana.
Na every time akiishia alikuwa anasema, you know, you want to do like how Kenyans did it. You know, youths kuamka, youths kuamka. Yes, tulikuwa tunabonga about if Ruto eti itakuwa hard kutoa Ruto, ngasema no, if we show up in numbers.
Atatoka tu,
Yes, so alisema
Atatoka.
atajitokea mwenyewe.
ile kitu ilikuwa na nini? Ile kitu ilikuwa ina iko in common with those three countries, eh? Ni they recognize what Kenya, yeah, they recognize what Kenya did.
Voter turnout. Kenya, yes. The youth in Kenya.
We came out. So pia TZ ipo siku takuwepo.
Yeah. Ipo siku jo. Tutakuwepo.
Tutakuwepo.
Iko nene.
Eka.
Ikana.
Dwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.